Niwapongeze sana kwa utaratibu huu wa kushirikisha wadau katika usimamizi wa rasilimali hizi za maji, na ikiwa ni pamoja na kufanya jitihada za makusudi za kuimarisha jumuiya za watumiaji maji, water users. Hao nyinyi ndio watu wetu kuliko maelezo. Naomba tuendelee kufanya jitihada za makusudi za kuendelea kuunda jumuiya mpya. Vyombo hivyo ndio mkono wa bodi yenu na zina kuwepo kwa sheria ya usimamizi, sheria ya mwaka 2009. Mimi naomba twende tukaitengeneze iwe kama kitu kama tamaduni fulani hivi, kama cultural hivi. Yaani ukimwona mtu anachafua chanzo cha maji ukasirike. Na tukijenga tabia hiyo, tujenge na tabia hiyo kwa watoto wetu. Baadhi yetu halmashauri sasa lazima nyinyi muwe ndio first line of defense. Nyinyi watumiaji wa maji na jumuiya zenu na majukwaa yenu ndio muwe wa kwanza kabisa kule. Chemichemi nyingi za maji pamoja na baadhi ya mito imetoweka kutokana na uharibifu wa mazingira na pia kutokana na kufanya shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji.
Aweze kutoa mchango wake katika kunusuru utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa sasa kwa mustakabali huo sisi hili bonde kama tulivyosema kwenye ukubwa huo wa takriban kilomita za mraba 54,000 kwa mikoa hiyo, ngazi yetu ya chini ya usimamizi inaitwa vidakio. Kama ingekuwa mkoa sasa kwa hiyo ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunao majukwaa namna hii kwa ushirikishaji watu kwenye ngazi ya wilaya ambazo sisi tunaita vidakio, ambazo zinahusika na aina fulani au mto fulani mmoja. Lakini kwenye ngazi hii sasa tulipokutana hapa leo ni ngazi ya bonde zima. Tumepata uwakilishi kutoka kwenye vidakio mbalimbali, lakini uwakilishi kutoka kwa viongozi zinaonekana labda hazijapata ufumbuzi au tunahitaji maboresho katika utatuzi wake, ndio tumejana hapa. Tunajadili kwa pamoja, tunapata mapendekezo, alafu kila mtu kwenye mipango yake anaenda kujipanga na utekelezaji. Sasa kwa sababu kipindi hiki ni cha budget, kimekuwa ni kipindi kizuri ambacho nadhani yale tunayoamua hapa kwa pamoja yanaweza pia yakaingizwa katika mipango ya taasisi zetu.
Vikao hivi viendelee kwa sababu changamoto bado ni kubwa na watu wote wameshuhudia wakiendelea kuonyesha changamoto ambazo zipo kwenye bonde letu la Pangani. Sisi tunasema tutashirikiana na wadau wote, viongozi wa chama na serikali kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa, lakini tukumbuke kabisa vyanzo vya maji, jukumu la kwanza katika kuhakikisha vyanzo vya maji vinatumika katika matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka swala hilo, kuhakikisha watu wanapata maji kwenye nyumba zao ili kuweza kuwa na maendeleo endelevu, lakini pia kuwa na afya bora katika jamii zetu. Kama mnavyojua pia ugonjwa wa uviko ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi maji. Basi tunasema sisi tuko pamoja na wenzetu wa bonde la Pangani kwa sababu ni taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maji. Tutaendelea kutunza vyanzo vya maji kwa mashirikiano ya pamoja.